Tumesoma kile kitabu kile, hebu fungua kitabu kile cha Petro wa pili, ni sura ya 3 ule mstari wa 15 na 16. Anasema Petro anasema katika mwisho wa huduma yake kabisa, anasema jambo, anaandika, anasema nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana Mungu wetu kuwa ni wokovu, kuwa ni wokovu. Anaita uvumilivu wa Mungu. Kwa hiyo anapozungumza uvumilivu wa Mungu Bwana wetu, lazima tuwe tuzingatie, alikuwa amesema jambo katika waraka wake wa kwanza wa Petro, waraka wake wa kwanza Petro sura ile ya kwanza ule mstari wa 9. Anasema mstari wa 9, kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza ule mstari wa 9 na wa 10, nami nitasoma. Anasema naye mstari wa 9 anasema katika kupokea mwisho wa imani yetu, yaani wokovu wa roho zetu, wa roho zenu. Kwa hiyo anaita mwisho wa imani yetu au kupokea mwisho wa imani yetu, anaita ni wokovu wetu. Anasema wokovu wa roho zetu. Kwa nini wokovu wa roho zetu? Anasema katika habari za wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Kwa hiyo Petro anatuelezea jambo moja, anauita huo wokovu ni habari za neema. Unaona, Petro anaita habari ya wokovu au anauita huu wokovu ni habari ya neema. Kwa nini ni habari ya neema? Kwa sababu anasema manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza kwa habari ya neema itakayowafikia ninyi, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Kwa hiyo kuna neema. Kwa hiyo ukienda kwa mfano maandiko ya manabii katika Agano la Kale, walikuwa wanaandika habari ya nini? Ya neema itakayotufikia sisi, ya neema itakayofikia sisi, ya neema itakayotufikia sisi, ambayo sisi imeshakuja tayari, ambayo sisi imeshakuja tayari. Kwa hiyo tunapokuja kwenye waraka wake wa pili, anapomalizia mwenye huduma yake kabisa, waraka wake wa pili anasema, waraka wake wa pili sura ya 3 ule mstari wa 15 anasema nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu. Unazungumza sasa kitu Petro anasema very interesting, anasema nanyi uhesabuni. Nanyi akina nani? Kanisa, waamini wanatakiwa kufanyaje? Wa uhesabu uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu. Sasa nini maana ya uvumilivu wa Bwana ambao ni wokovu? Ameshatuambia sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza ule mstari wa 9 amesema kabisa waziwazi, anasema lakini katika kupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho zenu. Oho. Sasa anapohitimisha anaita huo wokovu wa roho zetu kuwa ni uvumilivu wa Bwana. Unaona Petro? Unaona Petro? Petro anatuambia, anasema sasa, anasema mstari wa 15, Petro wa pili sura ile ya 3 ule mstari wa 15 anasema okay, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana kuwa ni wokovu. Kwa hiyo walichokisema, ambacho amekisema Petro kwamba okay, habari waliotabiri manabii katika Agano la Kale walikuwa wanatabirije? Kwa kuchunguza chunguza, wakitafuta tafuta wakati neema itakayowafikia nini. Kwa hiyo hiyo neema walioitabiri anaita ni wokovu, ambako huku mwisho kabisa anaita hiyo neema kuwa ni uvumilivu wa Bwana Mungu wetu. Huu ni uvumilivu wa Bwana Mungu wetu, anaita ni uvumilivu wa Bwana Mungu wetu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa. Oh my God! Kwa hiyo akina Petro anasema okay, kuna hekima ambayo Paulo alipewa, aliandika, kuna namna aliandika. Anasemaje? Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia, maana yake anasema oh, mimi nimesoma nyaraka zake Paulo, kuna hekima imo ndani, aliandika. There is a certain wisdom ambayo Paulo aliandika. This man was very, kumbuka ametuambia ni manabii walitabiri.
Nina manabii walichunguza, nina manabii walitafuta tafuta kwa habari ya uokovu au kwa habari ya uokovu ambao sura ya 3 ya kitabu waraka wake wa pili anasema okay, ni uvumilivu wa Bwana. Kwa hiyo manabii katika Agano la Kale walivyokuwa wanachunguza chunguza, wanatafuta tafuta, huo ulikuwa unaitwa uvumilivu wa Bwana. Ule ulikuwa unaitwa uvumilivu wa Bwana. Kwa hiyo uvumilivu wa Bwana ni katika manabii kwa habari ya wao kutafuta tafuta, kuchunguza chunguza habari ya neema itakayotufikia sisi. Habari ya neema itakayotufikia sisi. Glory to God, glory to God, glory to God. Sasa anatuambia mwisho wa siku sasa, okay, guys, mimi unafikiri nimeyajua wapi haya? Nimeyajua wapi haya? Nimeyajua across katika nyaraka za Paul. Paul kuna namna yani ameandika katika hekima ambayo anasema mstari wa 15, anasema okay, mstari wa 16 vile vile katika nyaraka zake zote pia, maana yake mimi nimezisoma nyaraka zake Paulo zote. Just imagine, Petro ndiye mtume ambaye alikabidhiwa na Yesu baada ya Yesu kuwa ameondoka katika mwili. Alikuwa kiongozi wa mitume wale, alikuwa kiongozi wa watu 120 waliojazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Alikuwa kiongozi na msemaji wa makanisa yaliyokuwa Yerusalemu na hata watu wa mataifa. Hata ule mkutano wa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 15, yeye ndiyo Paulo alikuwa, Petro alikuwa alizungumza, alitoa ushahidi wa kutosha katika clarify issue ilikuwa imetokea kwa watu wa mataifa na Wayahudi. So Petro alikuwa ni kiongozi aliyeheshimika kwanza, si tu kuheshimika, alikuwa ni mkubwa kiumri kuliko mitume wote. Kwa hiyo anasema kwamba mimi pamoja na kwamba nilikuwa pamoja na Yesu, Yesu alikuwa amenikuwa kiongozi kwangu, lakini mimi nimezisoma nyaraka za Petro, za Paulo, na nimeona katika nyaraka zake yamo mambo, kuna hekima. Anasema mstari wa 16, kama vile katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari ya mambo hayo. Oh guys, nyaraka za Paulo zimejazwa nini? Habari ya neema ya Mungu, habari ya wokovu, habari ya uvumilivu wa Mungu. My God. Anasema katika nyaraka zake hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuyaelewa. Kwa hiyo anasadifu kabisa ya kwamba okay, katika nyaraka za Paul kuna mambo ambayo ameandika kuhusu wokovu, kuna mambo ambayo ameandika kuhusu uvumilivu au neema ya Mungu, ni ngumu kuyaelewa. Anasema ni ngumu, lakini sio kwamba yanashindikana kuyaelewa. Anasema ni ngumu kuyaelewa. Anasema katika nyaraka zake hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuyaelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, manake wasiokuwa na ufahamu ambao Paulo amesema, ambao mimi nimeuona, huyapotoa. Anasema watu wasiokuwa na elimu, wasio imara, huyapotoa kama vile wapotoavyo maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Oh, I like this school. Kwa hiyo Petro anatuambia katika habari ya Paul. Kwa Paul tunaweza tukasema sasa okay, Paul, na jana tulienda mbali zaidi namna gani Paul alikuwa accepted. Tunaona Wagalatia sura ya 2 ule mstari wa 8 na wa 9, tuliona jinsi ambavyo Paul alikuwa anasema walipoiona neema niliyopewa mimi wakanipa mkono wa shirika, wao wakaenda kwa watu waliotahiriwa, mimi nikaenda kwa watu wasiotahiriwa. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo aliona, lakini mwisho wa siku Petro ndio anatueleza kwamba okay guys, I did a good study of Paul's epistles. This guy has a certain wisdom ambayo mimi ukisoma watu wasiokuwa na elimu, kuna mambo ndani yake ni vigumu kuyaelewa. Okay guys, okay, kwa hiyo huo ulikuwa ni utangulizi wangu, lakini tukaona jana ya kwamba okay, Petro, huyu Paulo ambaye amesemwa na amependekezwa na Petro alikuwa anahubiri nini? Alikuwa anahubiri nini? Alikuwa anahubiri nini? Angalia, tukaona jana, tuliona kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 17 tulianzia Matendo ya Mitume sura 17. Matendo ya Mitume sura 17, tuanzie mstari wa 3. Tuanzie mstari wa pili. Okay, kwa ajili ya context au kwa ajili ya muktadha tuanzie mstari wa kwanza. Wakiisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia, wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle mwalimo, Akahojiana nao kwa maneno ya maandiko sabato tatu. Kwa hiyo unaona, this is a modality. Hii ni modality ya Paul ya namna ambavyo alikuwa anaweza akahubiri Injili. Anasema ni sabato tatu. Kwa alikuwa akihojiana nao. Kuhojia pale, kuhojiana nao ni kuallege, kutoa hoja, kuchambua maandiko. Alikuwa akichambua maandiko, alikuwa kama vile ambavyo Yesu alifanya a proper Bible exegesis katika Luka ile sura ya 25, ule sura ya 24 ule mstari wa 25 hadi 27, unakuja tena unaona 44 hadi 44 hadi 47. Kwa hiyo unaona alifanya a proper exegesis, Bible exegesis. Kwa hiyo alikuwa akiarrange, anaarrange wapi kutoka hapa, anatuambia anasema, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo akahojiana nao kwa maneno ya maandiko sabato tatu. Kwa hiyo alikuwa akitumia nini? Alikuwa akitumia maandiko sabato ngapi? Sabato tatu. Akaenda mstari wa 3, akiyafunua na kuwaelezea kwamba ilimpasa Kristo. Kwa hiyo katika maandiko alipokuwa anatoa hoja alikuwa akifunua. Alipokuwa akifunua maandiko anafanyeje? Anawaelezea. Neno kuwaelezea maana yake ni upembuzi yakinifu. Ni neno la Kigiriki lililo na maana ya upembuzi yakinifu, kuweka upembuzi yakinifu. Kwa hiyo alikuwa akichukua Musa, alikuwa akiwaelezea namna gani? Alikuwa akiwaelezea, angalia, alikuwa akiwaelezea ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu. Kwa hiyo alikuwa aeleza yote, upembuzi wake wote wa maandiko matakatifu ilikuwa ni Yesu kuteswa na yeye kufufuka kutoka kwa wafu. Kwa hiyo tunapata maudhui ya kuhubiri kwake Paulo. Alikuwa akihubiri kuhusu nini? Kuhusu mateso ya Yesu na ufufuko wake kutoka kwa wafu. Unajua, na Petro anapokuja katika waraka wake ambao tumetoka kusoma, anatuambia huo, okay, aina hiyo ya kuhubiri, anaita ni wokovu, anaita ni uvumilivu, anaita ni manabii kutafuta tafuta, anasema anaita ni habari ya neema itakayotufikia sisi. That is how the epistles were emphatic on those things. Hivyo ndivyo ilikuwa namna ambavyo nyaraka zilikuwa na msisitizo kuhusiana na hayo mambo. Kwa hiyo Paul, ukienda kwenye nyaraka zake lazima ukute aina hii ya kuhubiri, japokuwa ukienda kwenye nyaraka zake huwezi ukaona moja kwa moja habari ya mateso ya Yesu, habari ya ufufuko wake, lakini utaona details zinazokuonyesha namna uokovu jinsi ulivyoelezewa. Lakini uokovu, hizo details au maelezo au ufafanuzi wote katika nyaraka zake Paulo lazima umezunguka kuelezea mateso ya Yesu na ufufuko wake kutoka kwa wafu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri watu wa Mungu? Kwa hiyo unaweza ukaelewa jinsi ambavyo Paul alikuwa anahubiri. Angalia tena hapa. Okay, alikuwa akiwahubiri Sabato tatu. Angalia akihubiri Sabato tatu. Na okay, angalia tena sura ya 26, sura ya 26, sura ya 26 ule mstari wa 22 na 23. 22 na 23. Huyu ni Paulo tena. 22 na 23 anasema, Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 22 anasema, basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, kwamba sisemi neno lolote ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema. Okay, kwa hiyo Paul alikuwa amesimama tena mahali pengine, amesimama mbele ya mfalme, anaelezea, anasema okay guys, mimi nimesimama hata nimepata msaada wa namna hii, nimesimama kueleza mbele yenu, sisemi neno lolote jingine isipokuwa yale manabii na Musa waliyasema. Manabii na Musa walisema nini? Anasema walieleza ya kwamba yatakuwa ya kuwa Kristo hana budi kuteswa, na ya kwamba yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu atatangaza habari za nuru kwa watu wake tu wa mataifa. Unaelewa? Kwa hiyo mambo ambayo Paul alikuwa akienda nayo kuhubiri kila mahali ilikuwa ni Kristo kuteswa na yeye kufufuka kutoka kwa wafu, ambapo Mtume Petro ametuambia ni uvumilivu wa Bwana wetu.
ambao wanaita ni wokovu, ambapo katika waraka wake wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10 anaita ni neema ya Mungu, anaita ni wokovu ambao manabii walichunguza na kutafuta tafuta. So tunaweza tukaona general meaning. Hebu tumuone Paul katika hizi nyaraka zake alifanya nini? Alifanya nini? Tuje hapa, jana tuliona Tito, kitabu cha Tito sura ya kwanza, kitabu cha Tito sura ya kwanza, waraka wa Tito, waraka kwa Tito, waraka wa Paulo kwa Tito sura ya kwanza. Haleluya. Oh la la. Angalia mstari wa kwanza. Paulo mtumwa, Tito sura ya kwanza mstari wa kwanza. Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa katika tumaini la uzima wa milele. Oh my God. Anasema katika ujuzi wa kweli iletayo utauwa. Kwa hiyo kuna ujuzi uleta ukweli iletayo utauwa ni ipi? Anasema mstari wa pili, katika tumaini la uzima wa milele. Unaona kwenye Matendo ya Mitume amekwambia ni kuhusu mateso ya Yesu, ni kuhusu kuteswa Yesu na kufufuka kutoka kwa wafu. Sasa anapokuja kwenye nyaraka zake specifically anazungumza kuhusu nini? Okay, anasema tumaini la uzima wa milele. Na niliwaambia jana neno anaposema katika tumaini la, neno la ni genitive of opposition. Ni kwa maana nyingine ni uzima wa milele. Tumaini hilo kwao katika Agano la Kale ilikuwa ni tumaini, lakini kwetu namaanisha ni uzima wa milele. Na uzima wa milele. Unajuaje mchungaji? Angalia, okay. Angalia Warumi sura ile ya 15. Warumi sura ya 15 ni waraka wa Paulo huu pia kwa Warumi. Angalia mstari wa 4. Anasema kwa kuwa yote yaliyoandikwa au yote yaliyotanguliwa kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Kwa hiyo mambo yaliyoandikwa katika Agano la Kale yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Haleluya. Yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Sasa yaliandikwa ili kutufundisha sisi kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. I like it, Paul. Tupate kuwa na tumaini. So analiita hilo tumaini ni saburi na faraja. Kwa hiyo mafundisho tunayoenda kuyapata kwenye Agano la Kale au kwenye maandiko ya watu wa Agano la Kale ni nini? Ni saburi na faraja ambayo anaita ni tumaini. Angalia mstari wa 5, na Mungu mwenye saburi na faraja awajalie kunia pamoja mamoja kwa ninyi kwa mfano wa Yesu Kristo. Oh my God, anaita hilo tumaini ni Yesu Kristo. Sasa rudi kwa Tito. Rudi kwa Tito. Rudi kwa Tito. Tito 1. Angalia, shikilia hapo. Anasema kwamba hilo tumaini analiita nini? Kwa mfano wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hilo tumaini analiita ni Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi tulitumaini nini? Yesu Kristo. Kwa hiyo wao walikuwa wakihubiri kwa habari ya nini? Ya Yesu Kristo. Sisi tumaini hilo ni nini? Ni Yesu Kristo. Angalia sasa Tito. Tito. Tito anasemaje? Tito, angalia. Tito 1:1 anasema Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli iletayo utauwa. Oho. Kwa hiyo Paul au mtume Paulo alikuwa akihubiri ujuzi wa kweli iletayo utauwa. Oh. Huo utauwa ni nini? Oh, mstari wa pili anasema katika tumaini. Hilo tumaini ni nini? Ndio maana hapa Paul amekusaidia. Kuna neno la ambayo ni genitive of opposition, ni namna nyingine ya kuelezea. Sio kai hapa, semi kai, usiende kai kwa sababu watumiaji wa Kigiriki watanielewa hapa. But sio hapa, sio neno kai, but anasema okay, anasema kwamba okay, katika tumaini, neno tumaini tumeona kwa Warumi ni nini? Ni mfano wa Yesu Kristo. Oh my God. Kwa hiyo hapa katika Yesu Kristo ambao ndio uzima wa milele. Oh, so the learning of Jesus Christ in the scriptures is about eternal life. Kwa hiyo ule tumaini ni Yesu Kristo ambayo anaita ni uzima wa milele. Ni uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. My God. Kwa nini inaitwa ni uzima wa milele? Ni kwa sababu uzima huo ambaye amefufuka kutoka kwa wafu hawezi akaupoteza. Ni wa milele.
He lived in eternal. Hallelujah. Hallelujah. Kwa anaita ni uzima wa milele. My God. Paul, I like you. I like you. Glory to God. Glory to God. Okay. Twende tena kwa Wakorinto wa kwanza. Tunaona jinsi ambavyo Paul alikuwa anahubiri. Kumbuka tumesema uzima wa milele is a learning, is a learning, is a learning, is a school. You cannot graduate. Hallelujah. Angalia Paul, Mtume Paulo, waraka wa kwanza wa Korinto kwa Wakorinto, ile sura ya 15 ule tukaanzia mstari wa 3. Tuanzia mstari wa 3. Angalia Wakorinto wa kwanza sura ya 15 tuanzie mstari wa 3. Anasema kwa habari, anasema kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Oh, oh. Like it. Anasema Kristo kwa anatuambia sasa kule kwa Matendo Mitume tumeona Paul alikuwa anahubiri kwa habari ya Kristo kuteswa. Kwa Kristo kuteswa maana yake inaenda kurizati kwenye mauti. Kwa hiyo kwa nini Yesu alikufa? Ni kwa ajili ya dhambi zetu. Anasema okay guys, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Maana yake he was explaining the scriptures. He was explaining the scriptures. He was explaining the scriptures. Hallelujah. Kwa hiyo alikuwa na quote hapo Isaya. Isaya unaweza ukasoma kwa wakati wako, Isaya 53 mstari wa 5 hadi wa 12 unaweza ukasoma. Lakini alikuwa na kama yanenavyo maandiko, maana yake alikuwa anamrejea Isaya, alizungumza kwa habari ya mauti ya Yesu atakavyoteswa na kufa. Anasema Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na kama nenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya ngapi? Ya tatu, kama yanenavyo maandiko. Oh my God. Kama yanenavyo. Kwa ananukuu tena Zaburi ya 16. Daudi alizungumza kwa habari ya mauti, kuzikwa na Yesu kufufuka kutoka kwa wafu. Zaburi ya 16 ule mstari wa 8 hadi wa 10. Kwa hiyo unaweza ukasoma kwa wakati wako, lakini anazungumzia hicho kitu. Angalia mstari wa 4. Na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa. Hawa maana yake ni mashahidi wa wenye kuyaona. Anasema ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale tena shara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Kwa hiyo ili ni siku nyingine tukipata muda tutaelezea.